Kadri siku zinavyozidi kwenda, yaani naona umebadilika. Uko busy sana na mke wako kuliko mimi. Yaani nashindwa kuelewa.
Unajua una nafasi kubwa sana kwangu. Alafu ndoto zimetukutanisha mimi na wewe.
Yaani uko busy na familia yako. Umesahau kwamba kuna mpenzi anaitwa Mami.
Hapana, usiseme hivyo.
Hapana kivipi? Okay. Yote na yote, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Taarifa gani?
Naahidi hutokasirika.
Hapana, siwezi kukasirika.
Ujue mke wako anakusaliti.
Mke wangu mimi?
Yeah, mke wako anatoka na Brad.
Wewe umejuaje?
Usijali, utajua tu, lakini kikubwa ni hicho. Na nimekwambia kwa sababu nakupenda. Kama umebadilika, si umeniahidi kwamba hutokasirika? Please. Usiwe hivyo, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli.
Kweli.
Oa mwanangu, si sote ni vijana, tutaja kutafuta pesa na tunajua mapenzi yalivyokuwa. Ila kibaya zaidi ni kwa wewe wanichanganya unavyo ulimwacha mtoto mzuri eh? Mtoto aliyeumbika hakuna sijaiona hapa mtaani kama Riziki. Kibaya zaidi yani watembea na bibi ya mtu alafu watembea na wifi yake. Eh?
Rama, katika maisha hakuna kijana yoyote atakubali kupotea. Hakuna. Na hakuna kijana yoyote ambaye yuko tayari yeye akose furaha ya maisha. Mpaka ukimwona mtu kafanya jambo, unajua lipo jambo. Sasa mimi kutembea na yule mwanamke na wifi yake bado mmoja, sababu mafiga matatu ndio nyungu isimame. Mimi situmii magesi. Mimi natumia majiko ya asili ya mawe. Si magesi. Bado mmoja.
Badru apotea. Eh? Hebu jaribu kutumia akili. Hii akili ulipewa ufikirie au kupewa ufanye vitu vya maajabu kama hivyo.
Kwanza kitu kimoja. Mara nyingi sana ukimwona mtu kafanya jambo usimshushie kifurushi cha lawama, anayostafutaje mzigo la lawama ukampa. Mtu yote afanya jambo, jua kuna jambo ndani yake. Sasa hili jambo ndani yake mimi siwezi nikakwambia ndio nalotafuta mimi. Nikilikamilisha hili jambo basi nitafanya mangu mambo. Ni hivi. Naipenda sana furaha kwa maisha yangu. Na furaha sitaki ipotee kwa maisha yangu. Na ninavyotaka ile furaha itulie kiasi kwamba hakuna mtu yote atakayeweza kuikwangua. Sasa hata wewe rafiki yangu kweli, kweli rafiki yangu, na unashauri vitu vingi sana, lakini kwa hili ale bwana niache. Kwa hili niache. Tena niache kabisa, niache.
We ni mwamba, mimi ni mwamba, eh? Kama heri ungetembea na wasichana wa mtaani kuliko utembee na bibi za wenyewe.
Rama, ukisema nibadilike sasa kabisa niote mkia huku. Zaidi hapo siwezi, niache.
Na ujue utazunguka kote ufanye ufanyalo, lakini ujue marejeo ni ngamani. Utarudi tu kwa toto lile lilivyokuwa rojorojo lile uliacha. Nakwambia wajisahau sana.
Moja, mbili, tatu. Naweza kuhesabu namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 8, 9, 7, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naweza kuhesabu namba 1, 2, 3. Wewe mwanamke, naweza kuhesabu namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vidole vya mikono yangu. Ah,
Kakangu umelewa.
mimi sijalewa. Sijalewa. Ah, mrembo. Mrembo. Mrembo.
Umeanza.
Ah.
Hivi utaacha lini haya mambo?
Ah.
Kulewa ulewe huko balaa uje ulifanyie nyumbani.
Nani?
Ndani.
Nani mnanichangia?
Ndani bwana.
Mnanichangia usalama wangu. Naweza kuhesabu namba 1, 2, 3, 6, 7.
Wifi. Hili ndo balaa la kaka. Mbona pole?
Pole na wewe. Lakini mtu lake alimtapishi. Vumilia tu.
Sawa wifi, lakini haya mambo yanachosha. Sawa, subiri nimalizane naye.
Hivi kuna mtoto alikuja kuniulizia?
Hapana.
Na hapa ngaji vipi leo?
Sijajua tena ni yule yule tu mmoja. Hapendi kulipa kama nini. Mimi amesinya.
Yule nataka ahame.
Hatama tu.
Maana unachotaka tafuta ahame tu.
Lakini kaka, hizi tabia unazozifanya sio nzuri kwa kweli.
Nafanya nini?
Nilipata malalamishi yako kutoka kwa hivi.
Kwa hiyo unapokaa na wifi yako mnakaza kunijadili mimi tu, si ndio?
Mfanyie vizuri yule msichana wako. Sikiza kaka, sijasikia kwa hivi tu, nishasikia fununu fununu kwa nje. Na ni ukweli.
Msikize mdogo wangu. Ukiona mpaka imefikia hatua watu wanakaa mbalimbali, unajua maneno yameanza kama vile moshi taratibu. Sawa? Baki la moja shika chini tazama.
Kaka, wewe ukiambiwa ukose ushindani. Lakini hata sio kwa hivi peke yake, hata huko nje nasikia fununu fununu. Kakangu, sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima. Hizo tabia unatakiwa uziache sasa. Ama sasa kama yeye afanya hivyo mimi nifanye.
Kwa hiyo umekuwa mkurufunzi wangu sasa, unanifundisha maisha watu waishi hivi sasa hivi.
Kaka, ubaya wako huwa ni nini? Kwenye kuomba ukweli wewe unakasirika.
Ndio papa nakwambia. Mimi na wifi yako tuachie wenyewe mambo yetu. Mimi na wewe mambo yetu kinyumbani, ya nyumbani na familia basi. Mpaka hujaona mimi na wifi yako tumevutana nguo na mnajua ameanza mbali. Na sio yote kuweza kuelezea wewe.
Kwa hiyo sasa mimi natakiwa nikufuate wewe. Kama unaenda kuingia shimoni na mimi niende nikaingia shimoni. Si ndio unamaanisha hivyo?
Hiyo haiwezi kutokea.
Yaani muda mwingine natamani hata mama asingekufa.
Wewe, msikize. Katika maongezi hapa usimlete. Usimhesabu baba la mama hapa. Hapa mimi na wifi yako, mimi na wewe. Basi. Hiyo basi. Masuala ya wazazi aache.
Kaka, kwenye swala la ukweli wewe hutaki, si ndio? Basi mimi na wewe itakuwa kila mtu yuwadanga hapa ndani. Wewe wadanga kivyako, mimi nadanga kivyako. Kwa vile ninakutajia habari za yule msichana wangu venye ambavyo amfanyia vitu vituko, yani vitimbwi. Eh? Kaka, Hebu imagine basi ni mimi dada yako ndo nafanywa vile, wewe utasikiaje?
Hakuna ng'ombe hata mmoja kufanyia wewe. Nitampiga mtu pale nimpige tena.
Sitaki kukuita ng'ombe, lakini wewe ng'ombe unavyomfanyia yule msichana wako sio sawa.
Mimi ng'ombe. Naona sasa hivi ushaanza kuota ndevu eh?
Wewe kubwa unanivisha wewe.
Nadhani unajua mimi nilivyo. Ninachokipanga mimi hakuna atakayesimama hata mtu mmoja kukinyoosha.
Mimi naona nikisimama.
Hakuna. Na si wewe tu, yoyote hakuna. Ila jifundishe kutabasamu wakati mwingine.
Yaani ukaka sijui ukoje. Mtu namwambia ukweli, wajifanyie ndio waja juu. Kwa nafikiri mimi namuogopa. Na kwende zake mwanzo mdogo jamani.
Ah, dada yangu
Mambo vipi?
fresh, karibu.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna, niko sawa.
Kakaangu, niambie kuna tatizo?
Ni kuhusu wifi yako.
Wifi yangu amefanya nini tena?
Amebadilika sana kiukweli. Yaani haniheshimu kama zamani. Nimekuwa mume jina tu kwake sasa hivi.
Kakaangu, tetea anapofukuzwa na jogoo, hatua 10 tu kashachuchumaa, jogoo anafanya mambo yake, ila mfukuze wewe unaitaka kumchinja.
Shemeji vipi? Mbona fresh, unaona uko rahisi sana nini umesimamisha ghafla kwa nini?
Poa, niambie. Wewe sisi tangu nakutafuta wewe.
Haya, nakusikiliza, niambie.
Napatana na swaiba yangu, kaniambia umemtoroka, umemwacha, umemtukana matusi kibao. Kwani shida nini?
Unajua kuna wakati nafikia hatua kuna mambo yake sawa. Na jambo kilika sawa lishakaa sawa, kila mmoja anaangalia njia yake kupita. Sasa nimwachia njia kwake, yeye njia kwangu mimi zangu.
Kwa nini sasa umebadilisha mambo?
Unajua kwenye watu wawili wanaishi pamoja huwezi kulijua jambo liko ndani. Chumba kina siri. Yaani mpaka kwa jasia watu nyumbani wagombana, unajua alianza kama vile taratibu wanafukuza. Wanachemka chemka. Sasa ni hivi. Kwa sasa hivi nimeamua mimi kama mimi nimeamua. Yeye akwe na maisha yake na mimi niko maisha yangu. Kuna kitu nakitafuta bado. Na huku nako kwenda nimekipata.
Lakini si vizuri ulivyofanya shemeji yangu. Dadangu leo anakupenda na kutafuta hata hivi pale alipo huzuni kibao. Si vizuri unavyomfanyia. Rudi basi katika maisha yake, mwishi pamoja, muendelee na maisha yenu.
Kuna kitu kimoja kisahau wewe. Kwa nini sote nachelewesha mambo na nachelewesha habari na nachelewesha kila jambo. Sasa kwa sababu kwa nini siingia mimi kaamua nimwache niangalie njia yangu. Ngope siri moja. Kuna kitu unajua ladha. Maisha yanakuwa na ladha. Hata kile mbona inakuwa na ladha. Sasa ukitaka kutafuta ile ladha sasa ile ladha. Lazima utafute njia ukaitafute. Ukifika mwambie bado yuko katika ladha. Huko nakokwenda bila ladha nimepata kweli kweli, maana nasikia raha kabisa, raha. Raha mpaka ha. Mpaka ha raha.
Si kwa staili hiyo. Ladha kama ni ladha utatafuta sana shemeji yangu. Maana kila ukienda huku utapata ladha, ukienda huku utapata ladha. Mimi ningeomba tu mregelee yule dadangu, usimwache hivi hivi.
Sasa huko nakotafuta ndiko nako kwenda. Sasa kama mimi nitazame nakokwenda.
Raha.